Mkurugenzi mtendaji wa shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Kanali Petro Ngata amemtaka operesheni kamanda wa mradi wa ujenzi wa nyumba 402 Msomera huko Handeni mkoani Tanga, Luteni Kanali Edward Mwanga kuweka mkakati thabiti ili kukamilisha mradi huo kwa wakati. Kanali Ngata amezungumza hayo wakati alipotembelea kuona maendeleo ya ujenzi wa mradi huo Handeni, Tanga.
Kwa taarifa niliyopata ni kama misingi yote imeshachimbwa. Na niseme kwa kweli hii ni hatua nzuri. Najua mwanzo siku zote kwenye ujenzi huwa ni mgumu, huwa sio rahisi. Huwa sio rahisi mwanzo, kwa sababu wakati unaanza kuna vitu vingi, mahitaji ni mengi, mara umesahau mwiko, mara umesahau koleo, na mimi tena ulirudie. Kwa hiyo unajikuta muda unakwenda mpaka unakuja kustabilize, muda kidogo unakuwa umeenda, lakini at least tuna siku 6 mpaka leo. Kwa hiyo ni siku 5 mpaka jana, na siku ya leo haijaisha, na tumemaliza kuchimba misingi yote, na kuna baadhi ya misingi maeneo nimepita tayari yameshajengwa kwenye level ya kumwaga ile plinth beam. Kwa hiyo mimi niwapongeze, ni hatua nzuri ambayo tumefikia. Lakini sasa nikiangalia ile program of work tulio nayo, sisi serikali ilitupa miezi mingapi? Mitatu. Lakini afande CNS naye alitoa miezi 2, ambao sasa hilo ndio jukumu ambalo sisi tunalo kupitia mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, kwamba tunatakiwa ndani ya miezi 2 hii kazi iwe imeshakamilika yote. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba tunahitaji kuweka mikakati thabiti, la sivyo tutashangaa hii miezi 2 imeisha na kazi hatujamaliza.
Naye operesheni kamanda wa mradi huo Luteni Kanali Mwanga amefafanua kuwa mradi huo unafanyika kwa njia ya operesheni kupitia kampuni ya ujenzi ya SUMAJKT Construction Company Limited na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 2.
Shirika la Uzalishaji Mali ya Jeshi la Kujenga Taifa iliingia mkataba na Mamlaka ya Uhifadhi wa Ngorongoro tarehe 26 Mei 22 kwa ujenzi nyumba 402 Msomera. Mradi huu, afande, ulipokelewa rasmi kutoka kwa Mamlaka ya Uhifadhi wa Ngorongoro tarehe 21 Juni 22. Afande, mradi huu utatekelezwa kwa njia ya operesheni kupitia kampuni tanzu ya SUMAJKT Construction Company Limited na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 2 kuanzia tarehe 1 Julai 22 hadi tarehe 30 Agosti.
SUMAJKT ilikabidhiwa mradi wa ujenzi wa nyumba 402 huko mkoani Tanga na mamlaka ya uhifadhi wa Ngorongoro baada ya mamlaka hiyo kuwapatia makazi mapya jamii iliyokuwa ikiishi katika hifadhi ya taifa Ngorongoro mkoani Arusha.